Nilisema machache, bado moja, lakini kabla ya kufanya hivyo tusimame tumshukuru Bwana alitupa fursa ya kumtolea. Wakati watumishi wa Mungu wazee wanapoinua matoleo mbele za Bwana, unaweza kumshukuru kwa ajili ya afya, baraka alizokupa na kuingia ubia pamoja naye kumtolea. Kutoa kwa Mungu usifikiri ni jambo dogo la kawaida tu. Mshukuru kwamba amekujalia alichokujalia na leo umekuja kuingia ubia kufanya kazi pamoja naye. Unaweza kumshukuru kwa moyo kabisa ukimwambia asante kwa kazi, kwa biashara, mashamba na chochote kile anachokuwezesha. Basi kwa pamoja tumshukuru Mungu wetu. Baba, watoto wako wanakutukuza kwa mema yote juu ya maisha yao. Umewabariki na afya, kazi, biashara, Mungu wa mbinguni, mashamba na mifugo. Wanapokutukuza zidi kuwainua na piga majeshi yote yanayokwenda kinyume na baraka zao. Tunakushukuru hivyo ni katika jina la Yesu. Amen. Asanteni, tunashukuru. Leo tunaenda haraka kidogo. Nilikuwa nazungumza jambo la mhubiri wetu. Kuna jambo moja kubwa sijalisema, na mimi Mungu amenisaidia kwamba yuko kama alivyo leo, kivinginevyo unajua kiongozi lazima awe na mambo manne ili awe kiongozi mzuri. Kama hana hayo au kama yuko pungufu ya hayo, hawezi kuwahudumia watu vizuri. Nasema hayo si kwa sababu mimi nayo, lakini kiongozi lazima awe na ujasiri, lazima awe mnyenyekevu, lazima awe mwadilifu na zaidi sana aheshimu watu wote. Inawezekana mengine sina, lakini la kwanza nikijua nini mapenzi ya Mungu siogopi na kwa jasiri. Na kitu cha Lilian nataka kusema ni kwamba alipotaka kwenda Bible school mimi sikuwa tayari. Kwa maana naona kama huyu anataka kutumikaje? Kiangalia alikotoka, mahali alipokuwa wakati ule, kwa kweli mimi sikumuunga mkono. Kwamba alipata wapi hela kujisomesha wakati huo na akamaliza Bible school, mimi sijui. Lakini baada ya kumaliza Bible school, mambo yalikuwa yanatokea kwenye maisha yake kwa habari ya utumishi wake, nilisimama kwa ujasiri bila kuogopa kulipa gharama. Na kama sikufanya hivyo, huenda ningeshindwa leo asingekuwa kwenye huduma. Na jinsi Mungu alipowahudumia wiki hii, usingepata hiyo huduma. Pengine mimi sijui Mungu ana njia nyingi, kama mimi ningeshindwa angemuinua mwingine, mimi sijui. Lakini mimi napenda kumpongeza kwa ujasiri wake. Hata Mungu anavyomtumia kwa anavyomtumia ni kwa sababu ya ujasiri Mungu aliyompa. Basi hebu wakati wetu mshangilie Mungu anapokuja kuhudumia. Karibu.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Makofi, makofi mengi sana, mengi sana, mengi sana kwa Yesu. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Naamini sote tu wazima. Amen. Kabla sijaendelea, kwa unyenyekevu mkubwa napenda kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa unyenyekevu kutoka ndani ya moyo wangu. Ni kweli kwa historia na kwa maisha yangu sikufaa, lakini Mungu kwa neema yake na rehema zake akanisaidia na akanifikisha hapa nilipofika. Hivyo ninamshukuru Mungu sana. Sio kwa sababu mimi ni nani, lakini ninajua ni kwa huruma na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru sana baba yangu na mlezi wangu na rafiki. Kwa hakika kila nikiona Mungu anafanya jambo, siachi kumwombea, siachi kumkumbuka na siachi kumwambia Mungu ampe maisha marefu na yenye heri duniani. Baba, ninakushukuru sana kwa malezi, nakushukuru sana kwa uvumilivu. Kama ambavyo ninasema, nilidhani ama nilijiona sifai, lakini ninajua yeye pamoja na wewe Mmenivumilia sana, na uvumilivu wenu ndio ambao umenifikisha hapa nilipofika. Mungu akupe maisha mengi mema na yenye heri duniani. Lakini pia kwa moyo wa unyenyekevu nishukuru baraza la wazee wa kanisa hili, wameshiriki kunilea. Wazee wote, wachungaji, viongozi wote na washirika wenzangu, ninawashukuru sana. Ninajua mmeniombea, ninajua mmenivumilia, ninajua mmenipenda, na ndio maana niko kama nilivyo. Mungu akubariki sana, lakini Mungu aibariki Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Ninajiuliza, ingekuwa wakati huo mkasema asiwepo hapa, mimi ningekuwa wapi? Lakini kwa huruma za Mungu, neema ya Mungu na uvumilivu wako, ndio maana niko mahali hapa siku ya leo. Mungu akubariki sana, lakini Mungu akuonekanie katika maisha haya, na mwisho wa siku Betheli parapanda ikilia, sote tukutane mbinguni tukishangilia ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee kabisa ninaomba nimshukuru kijana wangu. Kijana wangu, nina watoto wawili, binti wa kwanza na kijana wa pili. Hawa wamekuwa marafiki zangu kwa safari yangu ya maisha na ya utumishi. Nimewalea toka wakiwa wadogo. Niliachiwa watoto hawa wakiwa na chini ya miaka 3, wote wawili. Lakini kwa wiki hii Mungu amenishangaza. Alan, naomba usimame kule uliko, na ikiwezekana uwe unakimbia hapa mbele. Huyu kijana amekuwa ni wa baraka sana sana sana. Ni kweli kwamba kuna mahali vijana wanafika, wanakuwa wana matakwa yao na mapenzi yao na wanafikiri kufanya yao. Lakini nilipomwambia nina huduma kanisani wiki hii, aliacha shughuli zake zote, aliacha mambo yake yote kuhakikisha ninafika ibadani na ninaondoka salama na nina afya njema na niko salama. Kwa kweli ninajivunia kuwa mama yake. Ninajivunia kwa nini? Kwa sababu safari yangu ya kukua kiroho ya utumishi nilikuwa pamoja nao. Lakini wiki hii amejitoa kwa namna ya ajabu sana. Wakati mwingine ananipeleka, sikupumzika nyumbani, nilikuwa kambini. Ananipeleka kambini, ananiacha, mvua inamnyeshea, anarudi nyumbani kupumzika, kesho yake ananifata. Hivyo hivyo amefanya mpaka siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mungu akukumbuke. Tabu yako si bure katika Bwana. Asante. Na inawezekana kwa sababu Wachaga wanarithisha mashamba, basi huyu nikamrithisha huduma kwa utukufu wa jina la Yesu. Aliwahi kusema hapana, lakini Yesu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa na wiki ya ajabu sana. Mimi nimehudumiwa na Mungu. Na ukiwa unahudumu usipohudumiwa, ujue kwamba huduma hiyo yumkini umeipanga mwenyewe. Lakini mimi Mungu amenihudumia kwa viwango vya juu sana. Na ninaamini na wewe uliyekuwa mwaminifu ukatenga muda, na wewe umehudumiwa. Wale wote ambao wamehudumiwa tumrudishie Bwana utukufu wote. Kwa wale wageni, ninaitwa Mchungaji Lilian Mtei, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mshirika wa kanisa hili toka nilipoamua kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, hata sasa bado ni mshirika wa kanisa hili na ninaendelea kumtumikia Mungu. Sasa kabla sijaendelea, tuna ujumbe ambao ni mfupi, lakini ninaomba Nitambue uwepo wa wale wote tunataka tumshangilie Bwana. Tulisema ni wiki ya uponyaji, ishara na miujiza. Haleluya. Sasa nataka nitambue wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umehudumiwa, yaani unasema kwa hakika hili nilikuwa siwezi, lakini Bwana amefanya. Hapa nilikuwa siendi, lakini hiki Mungu ameniponya. Ninaomba inua mkono wako juu nikuone. Inua kabisa mkono juu. Basi niombe tusimame. Unajua kuna kutendewa na wengine hawajatendewa. Simama tu. Simama tumtukuze Mungu kwa ajili yako. Simama. Simama, simama, simama. Wewe uliyetendewa muujiza simama. Amen. Jamani, mtukuze Mungu sana kwa ajili ya watu hawa. Ongeza makofi mengi sana. Amen. Sasa aliye na mwana hakosi ushuhuda. Nitawaomba watu wawili kwenye ibada hii kwa sababu ya muda, watakuja kukuambia kwa kifupi sana ndani ya dakika 5. Nimuombe Joyce, karibu, pamoja na mtumishi wa Mungu, jina nimelisahau pale, karibu. Mwalimu, naomba unisaidie kuja na huyo. Ndio. Njoo naye. Mwalimu, nisaidie kuja naye. Jamani, mtukuze Mungu kwa makofi mengi sana. Lazima tunaposema Mungu anatenda, lazima tumthibitishe. Tunaposema miujiza, tunaposema Bwana anatufanyia wepesi, lazima tumsikilize. Nitaomba dada Joyce uende kwa haraka kidogo kwamba katika wiki hii Mungu amekutendea nini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Joyce Godlisten Kihundrwa. Nimeokoka, nampenda Yesu na ninamtumikia. Niliokoka hapa hapa Betheli, nikaolewa hapa na ninamtumikia Mungu hapa. Wiki hii Mungu amenitendea jambo. Amina. Kwa miaka karibu 10 nilikuwa nasumbuliwa na tumbo la uzazi, na siku si nyingi nikawa nimepima, nikaambiwa kwamba nina uvimbe. In fact nilipima mara 2. Huko nyuma nilivyokuwa nasumbuliwa nilipima na nikaambiwa kwamba hakuna kitu kinaonekana, inawezekana ni shida ya kawaida. Lakini mwaka 2021 nilikutikana na uvimbe. In fact zilikuwa 2 na niliambiwa ziko mwisho wa tumbo la uzazi. Na kwa historia sikutaka kufanyiwa operation kwa sababu ninafahamu hichi ni kitu cha kizazi. Nimeona shangazi zangu, bibi zangu wakipata matatizo, kwa hiyo nikajua ni jambo linanifuatilia. Lakini nikawa nimesimama na neno la Mungu na nikawa naendelea na maombi. Mara ya mwisho nikaambiwa, in fact ilikuwa ni mwezi uliopita, nilienda na mume wangu hospitali, ukawa uvimbe umepungua mmoja. Na ulivyopungua nikasema inawezekana ni kwa sababu nilikuwa namwamini Mungu na ile mistari niliyokuwa na kariri. Lakini wiki hii, yani tulivyotangaziwa kwamba kuna semina ya miujiza na uponyaji, na nilivyokuwa naendelea kuangalia matangazo nikamwambia Mungu, kwa sababu nilichomwa sindano ambazo ni za gharama na nilikuwa nichomwe kwa miezi 3 mfululizo, wakisema kwamba itakausha. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hii gharama ya hii sindano si bora ningeipeleka kwenye kazi yako? Kwa hivyo naomba uniponye ili niipeleke hii fedha kwa ajili ya kazi yako. Na nikawa namwambia Mungu, naomba unionyeshe ni kazi gani nifanye, kwa sababu swala la kupanua mipaka nimeshalimaliza. Kwa hiyo naomba unielekeze ni wapi nipeleke. Kwa hiyo nikawa namwamini Mungu. Ilivyotangazwa Jumapili nikamwambia Mungu, wiki hii mimi ninaomba uniponye. Kwa hiyo nikaja Jumatatu tukaendelea na maombi. Jumanne alivyoita akasema watu wenye uvimbe, nilitoka nadhani wa kwanza. Na nilikuwa nashangaa, nilikuwa na nguvu za Mungu juu yangu kuanzia Jumapili zisizo za kawaida. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikaendelea na maombi, akasema nendeni mkapime. Nikamwambia Mungu, mimi naenda kukuthibitisha. Kwa hiyo siku ya Alhamis nikaenda kupima. Yaani yule daktari alivyokuwa anapitisha ile mashine ya ultrasound, mpaka yeye mwenyewe anakodoa macho like, umekula nini? Umefanya nini? Mwisho wa saa nikamwambia ni Yesu amenitendea.
Na ninamwamini. Kwa hivyo sina vimbe, vimbe zote hazipo, yaani nimeponywa. Amina. Kweli ninamshukuru Mungu sana, na ile nadhiri nimeshaiweka kwenye sadaka ile kwa ajili ya kazi hii ya Mwanza. Amina. Mungu awabariki.
Makofi kwa Yesu. Amen. Sasa huyu mwalimu atatusaidia kujua hilo analolieleza, alafu tutamsikiliza pia mhusika. Karibu mwalimu Naila.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina kama alivyosema, mimi naitwa Nalaila Yona Eric, nimetoka eneo la Unga Limited, ushemasi wa Roy. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mimi sio msemaji sana, lakini katika hili nitajitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu Fanuel Mbise ni mtu ambaye ninamfahamu kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Wakati ile Kisimiri Sekondari inaanzishwa ile ya kwanza kabisa, mimi ni mmoja ambaye tulienda kama vile kuianzisha na yeye akiwa mfanyakazi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nashuhudia ni mtu ambaye namfahamu miaka mingi. Labda nije tu kwa kilichotokea sasa. Sasa ile Jumapili wakati mchungaji Lilian anaweka msingi wa hichi ambacho wa hii ishara na miujiza, basi mimi nikamkumbuka. Kwanza labda nianze mwanzo. Sasa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa labda nianze mwaka jana, ni mfanyakazi tunafanya naye kazi pale. Sasa mwaka jana zana kwenye ile miezi ya kwanza kwanza niliona ile hali yake ya kuona ikiwa inaendelea kushuka. Inaendelea kushuka, inaendelea kupungua. Japo hatukuwahi kuongea na yeye tu, akaniambia bana, kwa sasa hivi mimi nina changamoto ya nauli. Nikamwambia hamna shida, mimi nitakupa nauli ya kwenda na kurudi. Bwana asifiwe sana. Basi tukapanga, ikawa kumbe ana changamoto ngumu. Mimi nidhani kitu kirahisi tu, naweza nikamshika tu kidogo tukaenda naye. Kumbe ilikuwa ni ngumu, alikuwa anahitaji mpaka awe na mtu mwingine tena. Sasa tukawa tunawasiliana kwa simu, lakini maana pale Kisimiri kuna kazi nyingi. Sasa nikawa sina muda wa kwenda kumuona, tukawa tunawasiliana kwa simu. Ikaonekana kuna changamoto mpaka apate mtu mwingine. Basi labda kwa ufupi tu akawa amepata mtu mwingine siku ya Ijumaa. Mimi nilitangulia kwa sababu na shughuli zangu huko mjini. Nilizani kwamba ibada labda inaanza kama kawaida, kumbe walikuwa wamebadilisha, ilikuwa ibada inakuja saa 1. Inaanza saa 1. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile saa 1 wakawa kumbe wameshafika kwenye saa 12. Wakanipigia simu kwamba tumeshafika, tuko getini pale. Ndio nikamchukua nikampeleka, nikajua sasa lazima atakuwa na njaa saa hizi. Nikamchukua akaenda akapata chakula pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tukatoka pale tukawa tunaingia tunakuja hapa kanisani huku ndani. Akaniambia hili kanisa halina taa. Nikamwambia taa zipo. Unaona, na ile kumtoa hapa kwenda pale kupata chakula ilikuwa ni shughuli, sio kirahisi. Yaani anatembea anarukaruka namna, yani ilikuwa ni shughuli. Mimi nikienda hivi anaenda hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa baadaye ibada iliendelea na baadaye tukaitwa hapa mbele kwa ajili ya maombi. Nikashangaa tu mchungaji anavuka anaombea watu wengine, akaja hapa kwangu niko naye namuonyesha hivi hakuna, kaniombea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi ni mwalimu wa mathematics. Yaani kwenye miujiza kama huu ningeambiwa kutoa asilimia. Mimi ni mgumu sana kutoa max. Kama ni max mimi naweza nikakupa max, yani nikikupa max 40 umejitahidi. Na wanafunzi wangu hapa, Gideon uko wapi? Nyosha mkono hapa. Bwana Yesu. Lakini yule mwanafunzi wangu ana A ya hesabu yule. Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muujiza huu mimi ningetoa asilimia, ningeambiwa kutoa asilimia 1,000 ningetoa.
Piga makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu wakati nakuja hapa, haya macho yalikuwa yani alikuwa amefunga, yani alikuwa anafunga hivi, alikuwa Kama hata kuangalia anaangalia kwa kulazimisha. Lakini ndugu huyu ndugu Fanuel Mbise, Mungu wa mbinguni amemponya.
Amen. Amen.
Napenda nichukue muda huu kwa kweli kumshukuru sana askofu wangu, kiongozi wangu Askofu Orososi kwa malezi ya hao wachungaji mpaka tunapata chombo kama hiki. Mungu akubariki sana baba.
Amen. Sasa Baba Fanuel, hebu tusemee mawili matatu, Mungu amekutendea nini? Mpe Fanuel.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio Fanuel, Mungu amekutendea nini?
Mchungaji kiongozi, ndugu zangu wa shirika, naomba niseme kwamba kama mwalimu alivyoeleza, ni kweli nilikuwa mfanyakazi wa Kisimiri, na mwaka jana kuanzia mwezi wa kwanza nilianza, macho yalianza kuleta shida, hasa jicho moja la kushoto. Ilipofika mwezi wa tano nikaja kwa babu hapa, wakaona kwamba hawawezi, wakanipa barua niende KCMC. KCMC wakaenda wakanitibu, lakini matibabu yao yalikuwa ni vidonge tu, kwa kuwa walipopima walisema mishipa ya fahamu inayoenda kwenye ubongo ndio imesinyaa, ndio inayonyima macho yakiona, na sio kwamba macho yalikuwa na tatizo lolote, wala sikuwa na presha ya macho, wala hayakuwa ya operation, wala hayakuwa na shida macho, ila mishipa hiyo ndio ilionekana na iliwapa shida kugundua ni nini hiki, ikawagharimu kutumia vipimo vitano, kile cha tano ambacho kinatumia kama satellite kuona zile cheche zinazopita, ndio wakapata hiyo taarifa kwamba ni mishipa. Mi niliporudi nyumbani nitumia yale madawa.
Ehe.
Baada ya kumaliza sikuona sababu ya kuendelea kutumia madawa kwa sababu sikuona nafuu, lakini kila nilipokuwa napata maombi ilikuwa napata unafuu.
Ehe.
Sasa ndio kama mwalimu alivyoeleza kwamba alikuja, ni kweli alikuja na tukaja huko. Baada ya kufika hapa Betheli, tulifika saa 1 hapa. Tulipoingia ndani hapa, kweli sikuwa sioni kama mwalimu alivyosema, lakini jinsi mhubiri alivyokuwa anahubiri, nilivyokuwa nasikiliza yale mahubiri, nikaanza kuona taa moja baada ya nyingine.
Piga makofi kwa Yesu.
Na baada ya muda kidogo tena nikaona paa lote sasa, nikaanza kuwauliza kumbe ndio paa hili. Basi baada ya muda huo pia nikaanza kuona watu, nikaona watu pembeni yangu kama ninavyowaona sasa.
Piga makofi kwa Yesu.
Mungu wa milele, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninasimama hapa kumshukuru Mungu wa Betheli, kusema kwamba Mungu amenionekania naye ameniponya, nami nashuhudia katika madhabahu ya Bwana.
Amina. Makofi, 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 makofi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Makofi, makofi, makofi.
Amen.
Simama mshangilie Bwana. Simama piga kelele.
Amen.
Simama mshangilie Bwana. Piga makofi kwa Yesu. Alikuwa haoni, sasa anaona. Bwana ametuonekania. Mungu wa baba askofu ameonekana. Mungu wa Betheli ameinuliwa. Mungu wa Betheli ameinuliwa. Rudisha shangwe nyingi, vigelegele, makofi kwa Yesu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, oh Mungu mwenye nguvu. Oh, sai, inua mikono yako mwabudu Bwana. Oh, oh, sema, oh, hakuna mwingi linganishwa nawe. Sema, oh.
Mwanadamu aliyetenda, hakuna mwanadamu aliyefanya. Umefanya wewe mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Na asubuhi ya leo kama Betheli, kama kanisa lako, tunarudisha sifa, heshima, utukufu, enzi na mamlaka zote, kwa kuwa Bwana ni wewe uliyetenda haya, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Kaa katika uwepo wa Bwana. Asanteni sana praise. Wakati mwingine ni vigumu sana kuamini, lakini anapofanya Mungu anafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Tumemwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Hata mimi niliyoko mbele yako, imani yangu imeinuliwa na Mungu. Labda tu unaweza usio unaelewa, alikuja haoni kabisa. Mungu akamfungua macho akaona taa moja moja, mwisho anaona kabisa. Huo ni muujiza wa ajabu. Uvimbe kuondoka na fedha ambazo zilikuwa zitumike. Nataka niwaambie, Mungu amefanya haya, sio kwamba ni mwisho. Anakwenda kulipua miujiza na mambo makubwa Betheli kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumekuwa na mkesha wa ajabu sana, watu tumeomba. Tumeomba na tunaamini Mungu ametutendea. Nimekuwa na semina yenye ujumbe unaosema uamsho na mabadiliko. Uamsho na mabadiliko. Watumishi wa Mungu, kanisa la Bwana, hakuna uamsho bila kubadilika. Ni mpaka tubadilike ndipo tutapokea uamsho. Ni mpaka akili zetu zikubali kubadilika. Ni mpaka miili yetu ikubaliane na mabadiliko ndipo tutapokea uamsho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na mabadiliko ninayoyazungumza ambayo unapaswa kuyakubali ni mabadiliko ya kimwili na ya kiroho. Na mleta mabadiliko ni Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana siku ya Alhamis tumekuwa na umwagiko wa ajabu mahali hapa. Watu walifurika Roho Mtakatifu. Nikupe pole ambaye hukuweza kufika, lakini nikupe hongera wewe ambaye umegundua. Hakuna kubadilika pasipo ujazo mkubwa ama umiminiko mkubwa wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Dunia ina nguvu nyingi ambazo kuzikabili ili ubadilike ni lazima ujae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kubadilika ninakokuzungumzia ama nilikozungumza kwa wiki nzima ni kuondoa mazoea. Kanisa la Mungu, Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Uungu wake haubadiliki, lakini utendaji kazi wake ni mpya kila leo. Kwa sababu gani? Atakavyofanya leo sio alivyofanya jana. Wakati namwombea mtumishi wa Mungu Fanuel, wala sikuambiwa alikuwa na tatizo gani. Wale waombaji mlikuwepo na wale walikuwepo mkesha mliona. Niliweka mikono kwenye macho yake akaanguka. Tukaendelea kuomba. Baadaye aliposimama akaanza kupiga kelele, ninaona, ninaona, ninaona. Na ndipo nilipogundua alikuwa haoni. Mimi nilikwenda kwa sababu ni mtumishi wa Bwana, ninaweka mkono. Lakini Mungu alijua hitaji la Fanuel, na kumponya kwake sio kwa namna niliyokusudia mimi au niliyowaza mimi. Alimponya kwa njia zake na kwa kusudi lake. Mpe Yesu makofi mengi. Tufike mahali tukubali kubadilika. Na nikasema badiliko la kweli litadhihirika pale ambapo, mpendwa mshirika mwenzangu, utakubali kujitoa kabisa kwa Yesu. Uyakabidhi maisha yako yasiwe na wewe, yasiwe na ubinafsi, yasiwe na matakwa yako wala akili zako. Maisha yako yaongozwe na Roho Mtakatifu. Pale utapokea badiliko la kweli. Wiki hii nikawaambia, ukitaka kujikabidhi kwa Yesu ni lazima ukubali kufa ili uishi kwa ajili yake. Lazima mwili huu uwe kama mwili wa marehemu, kwamba Analosema Yesu ama analosema Mungu ama uongozi wa Roho Mtakatifu uwe ndio dira yako. Hata kama unakipenda kitu kiasi gani, lakini Roho Mtakatifu anakuelekeza kuacha, ni lazima uache. Kufa ili uishi. Lazima tufike mahali ambapo kama Paulo alivyosema ya kwamba sio mimi ninaishi bali ni Kristo ndani yangu. Kwa nini? Tunaposimama tumtambulishe Yesu. Watu wamuone Kristo ndani yetu. Watu waone matendo ya Kristo ndani yetu. Watu waone nguvu za Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, hizi ni nyakati za hatari tena ngumu. Tusipokubali mabadiliko na kubadilika, uamsho utakuwa mbali. Lakini ashukuriwe Mungu, wiki hii Bwana ametupa neema. Kanisa langu Betheli, Bwana amesema na mimi mambo mengi, na katikati ya semina hii niliwapa jumbe kutoka kwa Bwana. Kanisa la Betheli tumekubali kubadilika, na mabadiliko hivyo ishara, maajabu na miujiza havitakoma katika jina la Yesu. Watu watainuliwa kwa kuwa wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na Bwana atatuonekania kwa viwango vikubwa sana kwa utukufu wa jina la Yesu. Nikasema kwenye kukubali mabadiliko, usitegemee, usiwaze, usifikiri kusikia kile unachotaka usikie. Ukibadilika, kuwa tayari kusikia kile Mungu anachotaka usikie, hata kama kinauma, hata kama ni kigumu, kwa sababu amesema Mungu na unataka kubadilika, ni lazima ukubali kubadilika na mabadiliko ili umuone Mungu kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia fanya vitu vya tofauti kimwili na kiroho, ili Mungu umuone wa tofauti na akutendee kitofauti. Mazoea yatatusababisha tubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wangu kwa kifupi unasema kutembea katika uwepo wa Mungu. Kutembea katika uwepo wa Mungu. Katika kile kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 11 hadi wa 20, sitasoma, najua sisi kanisa ni wasomaji wazuri. Kutoka 33 mstari wa 11 hadi wa 20. Ukisoma pale neno la Mungu linatuambia Musa ambaye ni mtumishi wa Mungu aliona umuhimu wa kutembea katika uwepo wa Mungu. Musa alipopewa agizo la kwenda na wana wa Israeli, aligundua kabisa aliyempa ni Mungu, na alijua kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Lakini Musa anamwambia Bwana, uso wako usipokwenda nasi hatutatoka mahali hapa. Kwa nini? Mungu hawezi kukwambia nenda asiwepo. Lakini alichokuwa anamaanisha Musa ni kwamba madhihirisho yako, nguvu zako zisipokwenda pamoja nasi hatutatoka hapa. Kwa nini? Kwa sababu jangwani peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Musa maombi yake ni kwamba ninaomba madhihirisho yako. Unajua siku zote sifa ya Mungu yuko kila mahali, hata hapa yuko na uwepo wake upo, lakini anajua yote na anaweza yote. Sasa Musa alichotaka kujihakikishia ni kwamba ndiyo Mungu upo. Kuna watu wanaamini Mungu upo na wanaamini kwamba labda kuna mambo yanayofanyika, lakini anamwambia Mungu, najua upo, lakini ninachotaka ni uwepo wako, madhihirisho yako, ili yeyote atakayeona, atakayesikia, atakayeshuhudia ajue kwamba wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana hata wakati tunatangaza wiki ya uponyaji, wengine wakasema ni kawaida, lakini kwa madhihirisho haya watu wanaamini ya kwamba sasa yule Mungu tuliyemgoja Betheli, ule uwepo wa Mungu tuliouomba, tulioutarajia, sasa upo ndani ya nyumba ya Mungu. Mpe Yesu utukufu. Uwepo wa Mungu maana yake ni Mungu. Kwa maneno mengine, uwepo wa Mungu kwa maneno mengine ni uso wa Mungu.
Mungu uso wako usipoenda nasi hatutoki hapa. Sio kwamba Musa alijua kwamba Mungu hayupo, alijua yupo, na aliyempa maagizo alikuwa Mungu. Nenda na watu wao, alijua. Lakini anamwambia mzee, uso wako usipokwenda nasi usituchukue mahali hapa. Alitaka nini? Jangwani kuna mambo mengi, safari ni ndefu, msaada wa karibu alijua hautakuwepo, zaidi ya kwamba tunaomba madhihirisho yako, miujiza yako, matendo makuu. Hayo ndiyo yasafiri na sisi kwa miaka 40 ili tufike katika nchi ya ahadi. Mpe Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwepo wa Mungu ni ngome au wigo unaomzingira mtu aliyeamini. Sasa tunadhihirisha uwepo wa Mungu kwa kujazwa Roho Mtakatifu, kwa kufurika Roho Mtakatifu. Yale yote unayoona yakifanyika hapa sio madhihirisho ya mtu, ni Roho Mtakatifu katikati yetu ambaye ni mtendaji mkuu, anadhihirisha uwepo wa Mungu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani nikumegee kidogo kutembea katika uwepo wa Mungu. Kutembea katika, kama maana ya uwepo wa Mungu ni madhihirisho, tunatembeaje katika uwepo wa Mungu? Siri kubwa ya watumishi wengi unaowasoma kwenye Biblia ambao Mungu aliwatumia kwa maajabu, ishara, miujiza, walidumu katika uwepo wa Mungu. Hawakuangalia uwezo wao, hawakuangalia umri wao, hawakuangalia wanaonekanaje. Wao walichodumu kukitaka na kukishika ni uwepo wa Mungu. Kwa mfano, kanisa la Betheli tuna kauli mbiu ya kwamba tutatimiza agizo kuu, lakini tutapendana sisi kwa sisi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kuwezeshwa na Roho Mtakatifu ni kumiminiwa Roho Mtakatifu. Kupendana sisi kwa sisi, nilisema asubuhi, sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Na ndio maana nilitangulia kukushukuru mtu wa Betheli chini ya uongozi wa Baba Askofu. Kuchukuliana na mtu ambaye nilitoka duniani, niliyekuwa na mawazo yangu, niliyekuwa na maamuzi yangu, niliyekuwa na nguvu zangu, aidha za kiuchumi ama za kimwili, alafu uchukuliane na mimi mpaka leo hii. Haitumii akili, haitumii ujanja, haitumii umaarufu, inamhitaji Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu sana. Biblia inakutaka adui yako umpende. Yaani mtu akikufanyia ubaya umpende. Biblia inakutaka ukizibuliwa shavu la kushoto, la pili utege lizibuliwe tena. Bwana asifiwe. Yaani huyo uliyekaa naye hapo, kwa mfano akifanya jambo ambalo litakukwaza, litakuumiza, wewe uongeze spidi ya kumpenda. Sio rahisi. Inahitaji nguvu kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana tuliomba tukajaa Roho. Safari ya kauli mbiu sio nyepesi. Sio nyepesi mtu aache mahitaji yake, aache kazi zake, aache mambo yake, alafu atoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sio rahisi. Inamhitaji Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana asifiwe. Yaani uwepo wa Mungu uwe kwako mkubwa kuliko chakula, uwe mkubwa kuliko maji, uwe mkubwa kuliko mahitaji yako, uwe mkubwa kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndugu zangu, tunatamani madhihirisho makubwa kwenye maisha yetu. Na asubuhi nikasema, nikawaambia watumishi wa Mungu, tunapofika mahali ambapo na kumdai Mungu mahitaji, yani tunajichoshaga tu. Katikati ya uwepo wa Mungu huwa Mungu anajibu maswali ya watu wake. Katikati ya uwepo wa Mungu huwa Mungu anaponya watu. Katikati ya uwepo wa Mungu huwa Mungu anafungua milango. Katikati ya uwepo wa Mungu, Mungu anafanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, unaweza ukaomba sana ukashangaa, labda sijibiwi, labda Mungu yuko mbali, Labda Mungu hanioni. Sikiliza nikwambie, ukiwa katika uwepo wa Mungu, maana yake yani ni wewe umekubali Kristo Yesu aingie ndani ya maisha yako, afanye makao kwako, awe rafiki yako, awe wa karibu kwako. Hivyo hutumii nguvu kubwa ya kumwambia Bwana nipe. Anayajua mahitaji yako hata kabla hujaomba. Anafanya yale ambayo hata kabla hujamwambia. Katikati ya uwepo wa Mungu anajibu yaliyoshindikana yanawezekana kwa jina la Yesu. Mpe Yesu utukufu. Uwepo wa Mungu ni kitu cha thamani sana. Moses aligundua, Musa aligundua, sema mzee, hatutoki hapa uwepo wako usipoenda nasi. Katikati ya uwepo wa Mungu Bwana anaachilia kibali. Hakuna kibali kinatoka unapoamua kujitoa kabisa kwa Yesu. Mwili unafariki, unakufa, wewe unamuingiza Yesu moyoni, Yesu anajaa kwako, unajitoa kwake, wewe ni wake. Ukikaa naye kibali kinaonekana. Wanayoangalia watu hawayaoni hayo, wanamuona Yesu. Kuinuliwa kazini, Bwana anatoa kibali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuomba Bwana naomba unipe kibali. No, yani ukiwa na Yesu kibali obvious ni cha kwako. Ni cha kwako. Mpenyo lazima utokee, watumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie, unajua kuna wakati mwingine tunajiuliza hivi Mungu yuko mbali? Hata mimi nilipitia vipindi hivyo. Kuna kipindi nilikuwa najiuliza Mungu labda yuko mbali. Wale miungu wa Baali wakasema labda amelala, au labda amesafiri, au labda ana shughuli nyingine. Sikiliza, yani haiwezekani wewe ukae ndani ya Mungu na yeye akae ndani yako alafu awe na shughuli nyingine. Biblia yangu kama yako haisemi, inasema yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kwa nini? Yuko pamoja nasi, yeye yuko karibu nasi kuliko hata ngozi ya mwili wako. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote. Hakunaga kuomba upako, hakunaga kuomba milango ifunguke. Ukikaa yeye anajua mlango hapo unatakiwa ufunguke. Ukikaa anajua kabisa kibali kinatakiwa kiachiliwe. Ukikaa anasema sikiliza, wale wanaomtazama huyu hawezi kazi yoyote ofisini, huyu nampromote, anakwenda juu kabisa katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Faida za uwepo wa Mungu. Ziko faida nyingi sana, nitazungumza chache kwa sababu ya muda. Faida ya kwanza, kwenye uwepo wa Mungu ndipo mahali pa mabadiliko ya kweli na ya kudumu. Kwenye uwepo wa Mungu ndiko kwenye mabadiliko ya kweli na ya kudumu. Ukisoma na ukiwa na muda, kasome Injili ya Luka 9, pale ni mabadiliko tosha. Ukiwa katika uwepo wa Mungu ni lazima ubadilishwe, hata kama akili kigoma itabadilika. Kwa sababu ukisoma utaona Yesu alipokwenda kuomba, akiwa katikati ya uwepo, walimwona Yesu amepita kama Yesu. Yumkini waliona vazi lake, yumkini walimuona wa kawaida, lakini alipokwenda kuomba, alipokuwa akiomba, uwepo wa Bwana ukamfunika. Walipochungulia tena wakakuta mavazi yake sio yale aliyopita nayo, ni mavazi ya utukufu. Mavazi yake akabadilisha katikati ya uwepo wa Mungu. Lakini sio hilo, hakuna mtu aliwahi kuona jasho la damu, lakini Biblia inasema jasho lake kama damu, kama hari. Yani ana jasho la kawaida, lakini katikati ya uwepo, kwa sababu alikuwa uwepo ni mkubwa, yeye anaomba, tayari kila kitu kikabadilika. Mpe Yesu utukufu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya uwepo wa Mungu liko badiliko la kweli na la kudumu. Ukitaka kubadilishiwa kazi, wewe tafuta uwepo wa Bwana. Ukitaka kupata mchumba anayetoka kwa Mungu, wewe tafuta uwepo wa Bwana. Ukitaka kufunguliwa milango, ndani ya uwepo kuna kufunguliwa milango. Ukitaka uponyaji wa kudumu, katikati ya uwepo wa Bwana. Ukitaka watoto wako wabadilike, katikati ya uwepo wa Bwana. Usitumie nguvu zako, usitumie akili yako, kubali kubadilika na mabadiliko. Kaa uweponi mwa Bwana, utapokea vyote, kwa sababu anasema ombeni lolote nanyi mtapata katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumejistretch sana, tumejitahidi sana kutumia akili. Yaani kuna saa nyingine unaomba unatamani, yani kama viko kweli nikachukue hapo vilipo nijigaie. Lakini nisikilize, katikati ya uwepo wa Mungu kuna badiliko la kweli na kuna kila kitu.
Haleluya. Sikiliza, nikatoa mfano huu niurudie. Jambo la pili, katikati ya uwepo wa Bwana kuna kufanikiwa kiroho na kimwili. Ukikaa katika uwepo wa Mungu unafanikiwa kiroho na kimwili. Asubuhi nikawaambia uweponi mwa Bwana ni kukaa na Yesu. Na ndio maana kuna watu wengine nikikutana nao naambia mchungaji, hivi ni wewe? Naambia ni mimi tu kabisa. Mimi ni yule yule nilikuwa navaa vikaptura nafanya nini nini, huyo huyo. Lakini anachoona sio kile kilichokuwa kwenye akili yake. Kwa nini? Jamaa ameamua kujilipua, akaamua kujikabidhi kwa Yesu, akaamua kujitoa mzima mzima, akaamua kukaa kwa Yesu, akaweka vitu vyote pembeni. Sasa yuko uweponi. Yule aliyekuwa anaonekana sio yeye, anayeonekana ni mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amempaka mafuta. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia hivi, kwa mfano wa uwepo wa Mungu. Hapa yuko Mungu, lakini Mungu anatamani ufungue moyo wako yeye akae humo ili uhisi na kuona madhihirisho yake. Nikawaambia mfano, baba yangu askofu yuko kule ofisini, alafu tukafunga milango yote na madirisha, tuko kwenye maombi, tunaomba, alafu wakaja mtumishi wa Mungu kama mchungaji Mjwiga ambaye anaongeaga polepole, hajatumia maiki, alafu akasimama hapa akaanza kusema, baba askofu yuko ofisini kwake na sisi tuko hapa. Baba askofu, tuko tunaomba utusaidie, ibada ya pili inatubana sana muda, tunaomba utuongezee muda ili angalau tupate muda wa kujimwaga kwa Yesu, alafu tunyamaze kimya, tunamsubiri. Atasikia au hatasikia? Kwa sababu gani? Yuko nje ya sisi. Bwana asifiwe. Yaani Kristo ukiwa huko nje ya uwepo wa Mungu, ina maana Kristo hayupo kwako. Kwa hiyo unachoomba ni sawa na kelele mbele zake, kwamba huna uwepo wake kwenye maisha yako. Unamwambia Bwana nipe, yani wewe unaongea mwenyewe, lakini yuko hapa. Mjwiga akisimama hapa akiongea bila maiki akasema, baba, ibada ya pili, atasikia au atasikia? Katikati ya uwepo wa Bwana uko sambamba na yule mwenye wewe ambaye ni Yesu. Hata uzungumze polepole, hata umwambie chochote, yeye anasikia na anajibu katika jina la Yesu. Hata kama usipolia, yeye alishajua machozi yako. Hata kama usipopaza sauti, kwa kuwa yuko na wewe, anakusikia na kukujibu. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uwepo wa Mungu. Tamani kuwa na uwepo wa Mungu maishani mwako. Jamani, tunajisumbua sana. Biblia ikasema, yani unajua Biblia mimi naipenda. Alafu mimi nilikuwa sijuagi kusoma Biblia, nilikuwa mvivu. Kwanza kusoma kitabu kizito hivyo ni ngumu. Lakini siku hizi nikisoma najikuta eti nacheka. Najiuliza, yani katikati ya uwepo wa Mungu eti unaambiwa hivi, wewe usijisumbue. Yani usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba, kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Piga makofi kwa Yesu. Hawajanielewa, wapige makofi. Yaani wewe ambaye wengine wakaambiwa toeni sadaka za kujilipua, toa sadaka sijui za kumwangamiza adui. We kazi yako sio kumwangamiza adui. Anaposema vita sio vyako ni vyangu, maana yake anasema ili Kristo akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake, omba lolote utapewa. Vita vyako sio vya kwako, ni vya Bwana. Wewe ukiwa ndani ya Kristo, adui apige kwanza Kristo, alafu avuke akukute wewe. Haiwezekani. Jaro, kaa katika uwepo, atapigana vita vyako na wewe utanyamaza kimya kwa jina la Yesu. Sikiliza, tunaombaga kwa mwemko, Bwana atanipigania na mimi nitanyamaza kimya, lakini huku bado unamfuatilia adui yako kwa maneno, Bwana atanipigania lakini nitanyamaza kimya. Unamwangalia kwa jicho la usuda, Bwana atanipigania. Na mesikiliza, yani maana atakupigania, yani yeye, wewe umejificha ndani yake na yeye amekufunika, uwepo wake umekuzingira, alafu adui yako akija apigane kwanza na Yesu, apigane kwanza na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, apite anikute mimi, sio leo. Parapanda itakuwa imelia, mimi niko mbinguni na Bwana nikimtukuza Bwana. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu kuliko chakula wala maji wala usingizi. Yaani mimi siku hizi chakula Maji, usingizi ni ziada. Kutafuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu ndilo jibu la maswali yangu. Yako maswali chini ya jua hayana majibu. Viko vitu ambavyo ni vigumu, hauna majibu. Lakini katikati ya uwepo wa Mungu, nataka nikwambie unayo majibu yote katika jina la Yesu. Miujiza iko katikati ya uwepo wa Mungu. Matendo makuu yanapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Leo nenda tena hatua nyingine ya kuingia katika uwepo wa Mungu, utakutana na Mungu kwa namna ya tofauti. Mtukuze Bwana kwa makofi mengi. Lakini ni hatari sana sana kutembea nje ya uwepo wa Mungu. Kwa nini? Lazima ushambuliwe na mapepo na mashetani. Yaani lazima ya kushambulia, ndio maana tunayakimbiza hayaishi, kwa sababu uko nje ya uwepo wa Mungu. Wewe unatembea tu peke yako. Na ili tuwe makini sana, inawezekana ukajihakikishia mimi nina Yesu, lakini uwepo wa Mungu hauko kwako. Unaweza ukafika mahali unajikuta unatembea mwenyewe. Ndio maana akasema tuangalie tusije kuwa na jina la walio hai kumbe tumekufa. Unaweza ukatembea unajiuliza kwa nini? Hilo swali la kwa nini mimi siku hizi nimeacha mtumishi wa Mungu. Eti nimuulize Mungu kwa nini? Anajua yote, anaweza yote na anajua kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi nikimkuta Mungu nimwambie Mungu, kwa nini ukaruhusu nipitie? Anaweza akanijibu tu in short, kwa sababu. Afu akaondoka. Kwa sababu anajua yote. He knows everything. Anajua kwa nini unapitia hapo. Lakini jibu letu kama kanisa ni kudumu katika uwepo wa Mungu. Hatutashambuliwa. Nyakati za leo makanisa yameshambuliwa. Watu wanachanganyikiwa, wanaomba hawapokei. Watu wanagaragara, wameanza kumlalamikia Mungu. Mungu, nimefunga. Tazama nimekutolea Baba, hajakutuma utoe. Nimefunga Baba, umefunga kwa hiari yako. Nimekuja ibada, ulitoka nyumbani mwenyewe. Nimekutolea kwa sababu unampenda. Sio sababu ya kumshtaki. Sababu ni wewe kudumu uweponi kwake, ili ashikamane na wewe, ili awe jibu lako, ili akutendee, ili akuinue, ili akubadilishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukiwa kwenye uwepo wa Mungu cheo kinakuja tu. Nikatoa mfano asubuhi nikamwambia kuna watu wengine wanazira. Yaani hata ofisini kwake anazira. Hawanitambui pale bwana. Mimi nina mchango mkubwa, mimi nina mchango mkubwa. Hawanitambui. Yaani hata jina langu, yani hata sikiliza. Ukiwa katika uwepo wa Mungu jina lako analitambua Mungu mwenyewe. Ukiwa katika uwepo wa Mungu cheo chako anacho Mungu mwenyewe. Ukiwa katika uwepo wa Mungu huduma yako ataitambulisha mwenyewe katika jina la Yesu. Mtukuze Bwana kwa makofi mengi sana. Muda unakuja. Yaani dumu wewe ng'ang'ana. Nikasema ng'ang'ana kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu ng'ang'ana, shikilia hapo hapo. Mwambie Bwana abanduki mtu hapa. Abanduki mtu hapa. Moses akamwambia, ndio mzee najua umenituma. Ndio umeniambia niende. Utakuwa hapa lakini madhihirisho. Ndio maana madhihirisho ya Mungu yalienda na Musa jangwani. Wamesikia kiu, anamwambia mzee, hapa tunakufa. Anasema mwamba ukatoa maji. Mwamba ukatoa maji. Jangwani miujiza ya ajabu. Miaka 40 toka mtu akiwa mtoto mpaka miaka 40. Jiulize, hizo nguo zilikuwa hazichakai? Na maana walikuwa wanatembea bila nguo. Sio swali langu na lako, tukifika mbinguni tumuulize Mungu. Lakini viatu vilikuwa vinakaaje? Ukiwa katika uwepo wa Mungu, maajabu ni mengi, miujiza ni mengi, ulinzi wa ajabu, mpenyo wa ajabu, vibali vya ajabu, kufunguliwa kwa ajabu, utoshelevu wa ajabu. Kwenye uwepo wa Mungu yako majibu ya maswali yako. Kwenye uwepo wa Mungu kuko kufunguliwa. Kwenye uwepo wa Mungu kiko kibali. Kwenye uwepo wa Mungu yako yote unayohitaji. Ng'ang'ana asubuhi ya leo, jiunganishe na uwepo wa Mungu, usimwache aondoke kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Karabosha. Nisikilize, hakuna raha kama kwenye uwepo wa Mungu. Mimi siku hizi sijiulizi maswali mengi. Nakula nini? Niko katika uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu anasema ndege wa angani wanakula wasichopanda, wasichovuna. Mimi ninasonga mbele na huduma. Anajiuliza kwamba nitavaa nini? Najua kwamba yuko mtu atanivalisha. Kwenye uwepo wa Mungu kuna kila tunachohitaji na kuzidi. Tung'ang'ane Betheli, tushikamane Betheli, ili uwepo wa Bwana usiondoke, ili uwepo wa Bwana udumu katika jina la Yesu. Hallelujah. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Siku ya Jumanne kuna watu ambao waliandika majina sikuwaona kwa sababu ya mpango Wa kujiandaa na huduma leo. Nafikiri mchungaji atalizungumzia vizuri baadaye, lakini Jumanne nitakutana na wengine kwa ajili ya ushauri na kusonga mbele. Sikiliza watumishi wa Mungu, hakuna kitu cha thamani kama uwepo wa Mungu maishani mwetu. Yaani uwepo wa Mungu ni kitu cha thamani kuliko hata fedha, kuliko hata elimu yako, kuliko hata mali ulizonazo, kuliko hata chakula na vyote vile. Tafuta uwepo wa Mungu kwa gharama yoyote. Ukiwa katikati ya uwepo wa Mungu hakunaga mishale inayofuata kwenye uwepo wa Mungu. Ukiwa katika uwepo wa Mungu hakuna magonjwa ya mlipuko yanayokuvamia. Ukiwa katika uwepo wa Mungu watoto wako watafundishwa na Mungu. Ukiwa katika uwepo wa Mungu kuna majibu ya maswali yako. Katika semina hii wako watu wengi wameponywa. Niliona nifanye hivi, wachache washuhudia, lakini wengi wameponywa magonjwa ya ajabu. Wengi wamefunguliwa. Walifunguliwa wapi? Katikati ya uwepo wa Mungu. Na ninataka niwahakikishie wale mlikuwa mjui kinachoendelea, uwepo wa Mungu ni mkubwa sana ndani ya nyumba ya Betheli. Na this time Mungu ameikumbuka Betheli kwa namna ya tofauti. Ulichokitegemea wewe sicho kitakachotokea kwenye madhabahu hii. Unachowaza kitatokea sicho, kwa kuwa Mungu ameamua kushuka na uweza na nguvu zake ili kutujibu maombi yetu. Ukiwa umeinamisha kichwa, ninataka twende tukaombe. Katikati ya uwepo wa Mungu wanaweza kuhimili ama kuingia katika uwepo wa Mungu ukimpata Yesu, kwamba Yesu Kristo aingie moyoni mwako, afanye makao kwako. Hapo ndipo uwepo wa Mungu utakuwa juu yako. Sasa niombe, huwezi kwa namna nyingine, hata wokovu ule wa kawaida kawaida, uwepo wa Mungu haupo. Tunataka tufanye maagano na Mungu. Wewe ambaye uko katika ibada hii na unasema, mchungaji, kwa miujiza iliyotendeka katikati ya uwepo wa Mungu, mimi nataka huo uwepo wa Mungu, lakini nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu kwanza ili nijiunganishe na uwepo huu ndani ya kanisa. Inua mkono wako juu, mwingine ubaki kwenye kifua chako. Unayetaka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, nyanyua juu sana. Asante, asante. Wewe unahitaji kutenda, kimbia mara moja hapa ili tuanze kuomba na wewe. Kimbia mara moja, kimbia, usiogope. Asante, asante. Kimbia mara moja, asante. Watu ni wengi. Kimbia, kimbia, wanaotaka kuyatoa maisha kwa Yesu. Kimbia haraka, kimbia haraka, usitembee polepole, muda sio rafiki, tuna mambo mengi kidogo. Kimbia, kimbia, kimbia. Simama hapo chini, hapa chini, simama hapo. Asante, asante. Kanisa, endelea kumshangilia Bwana. Ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akikimbilia kwa Yesu. Asante, asante, asante. Usipitwe. Miujiza kama hii haidondoki tu, ni mpaka ujiunganishe na Mungu, yatoe maisha yako kwa Yesu. Asante, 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 asante sana. Kimbia dada, na kusubiri niongoni niombe na wengine. Asante, mtukuze Bwana kwa ajili ya watu hawa wameyatoa maisha yao kwa Yesu. Asante. Sasa nitaomba wakati watu wa praise wanaimba uwepo wako Bwana uende na mimi. Ombi langu peke yangu sitaweza, wewe jiconnect mwenyewe kwa dakika 5. Wakati wachungaji atanisaidia kuwaongoza hawa maombi ya pamoja ya wokovu na kuwaombea. Sisi tutaconnect moja kwa moja, mwambie Bwana, ombi langu uwepo wako uwe pamoja nami. Inua mikono yako juu. Mchungaji, naomba wachungaji kina Jackson, naomba tuongoze hawa. Wakati wanaimba, wewe funga macho yako, tafakari. Unautaka uwepo wa Mungu, tengeneza na Mungu, alafu muombe Mungu uwepo wake uende pamoja na wewe. Asante Yesu.
Uwe na uwepo wako. Uwepo wako Bwana, uwe nami.
Inua mikono yako uliyefika hapa mbele. Sema, Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, na siku ya leo nimeamua kuiacha dunia, kuacha dhambi na kukimbilia kwako. Ninajua peke yangu sitaweza, ninahitaji uwepo wako, na asubuhi ya leo nimefanya maamuzi ya kumkataa shetani na kukimbilia kwako.
Ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ee Yesu, kuanzia leo nimeokoka na niko tayari sasa. Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu. Yesu Kristo ufanye makao kwangu. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako kwa jina la Yesu. Sasa wachungaji wakati wanaomba, nitaomba praise, wataendelea na wewe jiconnect kwa maombi haya. Omba uwepo wa Bwana. Uwepo wako Bwana uwe nami. Karabo shandaraba. Uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana, inua mikono juu. Peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami. Mwambie Bwana hayo ni maombi yako asubuhi ya leo. Mwambie ni maombi yako asubuhi ya leo. Mwambie ni maombi yako asubuhi ya leo. Uwepo wa Bwana uende na wewe. Uwepo wa Bwana uwe juu yako. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana. Karabosaka. Baba, watoto wako wa kike na wa kiume, tunaomba uwepo wako utufunike. Tunaomba uwepo wako uwe juu yetu. Tembea pamoja nasi. Karabosaka. Yandarabosa. Mwambie Bwana kwa maneno yako machache. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana kwa maneno yako machache. Peke yangu sitaweza Bwana. Safari hii ni ngumu, ina changamoto nyingi. Nisaidie Bwana, uwepo wako uende nami, nguvu zako ziende nami, madhihirisho yako yaende nami, katika kazi, katika familia. Uwepo wako Bwana uende nami, uwepo wako kwa watoto, uwepo wako ofisini, uwepo wako ndani yangu, usiondoke bali uende nami. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako.